فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, mume ameoa kwa njia ya simu, hajalipa mahari na hajaonana wala kukutana na mke wala kumpa kula yake tokea kumuoa kwake, ambapo ni zaidi ya miezi 6. Je, akitaka mke huyu kujivua ndoa atakaa eda? Aljawab, azawaju rabitatun muqaddasatun wa laha arkanuha wa shurutuha wa adabuha wa ghayruha min alahkam. Jawabu ni kwamba ndoa ni mafungamano matukufu ya baina rajuli wal mar'a, baina ya mwanamme na mwanamke, ala muqtadha shar'i, kwa mujibu wa muqtadha wa sharia ya Kiislamu. Na mafungamano hayo yana nguzo zake, yana masharti yake, yana sunna zake na yana hukumu zake mbalimbali. Sasa hii ndoa ambayo imeitwa katika swala hili kuwa ni ndoa, kwanza inategemea kutimizwa nguzo, masharti katika kusihi kwake. Kwa sababu mume ameoa kwa njia ya simu, je, ilikuwaje? Kwa nini asihudhurie yeye mwenyewe au kuhudhuria wakili kwa niaba yake? Na je, kuna uthibitisho gani kwamba yule aliyekuwa akipiga simu kwa walii mathalan ndiye yule ambaye anakubali hiyo ndoa kwamba anaoa? Na kwa namna gani ilifungishwa ndoa hali ya kuwa wako mbalimbali, hawaonani katika majlis, wala hakuna uthibitisho kwamba yule anayekubali ndoa na anayetaka kuoa ndio hao wanaojibu katika ile sigha ya ijabu na kabuli. Kwa hivyo kuna mambo ambayo ni lazima yawe katika taratibu za kisheria. Sasa kwanza kabisa, hii ndoa haikuwa wazi kwamba ni ndoa sahihi, kwa sababu kwanza njia iliyotumika haithibitishi kwamba huyo alikuwa akiwasiliana na huyo anayehusika ndiye mume mwenyewe. Kisha mahari hayakulipwa, lakini je, yalitajwa katika ndoa? Na huyo anayeoa anajulikana upande wa pili na anayeolewa anajulikana kwa upande ule mwingine. Kwa hivyo ikiwa wanaoana watu ambao hawajuani, wala maelezo kamili hayakuwepo, wala katika majlisi ya akdi ya ndoa hawakuwepo wote wawili, hawajawahi kukutana wala kuonana katika hali yoyote, na miezi 6 ishapita, na mahari hayakutajwa wala hayakulipwa, hii kwa hakika si ndoa yenye kutambulika kisheria. Lakini kwa kuwa amesema kwamba muulizaji ameoa kwa njia ya simu, lakini hakubainisha kwa njia ya simu kwa namna gani. Je, ilikuwa ni kwa njia ya kupiga simu kwa sauti, au kwa njia ya kutuma ujumbe mfupi wa maandishi, au walikuwa katika njia za kutumia mawasiliano ya kuonana moja kwa moja mathalan? Ilikuwa kwa njia gani? Kwa sababu simu ni kifaa, lakini matumizi yake yanatofautiana vile vile. Na je, mahari haya hayakutajwa kwa huyo mke tu, pengine labda yule wali anajua na anamjua yule mtu mwenyewe anayeoa. Hayakulipwa sawa, lakini je, yalitajwa na huyo wali anajua kwamba huyo anayeoa ni fulani, anamjua vizuri, na mahari yalikubaliana yalitajwa katika kule kutajwa katika ndoa, au ndiyo maana yake hayakuwa hivyo tu? Na wali gani ambaye anaozesha hali ya kuwa hajui mahari ya yule ambaye anamsimamia ndoa yake? Wakati Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwamba fankihuhunna biidhni ahlihinna wa atuhunna ujurahunna faridha, waozesheni kwa idhini au waoweni kwa idhini, waoweni kwa idhini ya watu wao, na wapeni mahari yao, malipo ya ndoa zao kwa wema, hali ya kuwa hayo Au hilo ni fungu ambalo wamegaiwa wao na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini hayo yasijulikane wazi na kabayana? Na kwa nini huyu mume miezi 6 imepita hakudhihirika, wala mke hakuna kumjua mumewe, kisha baada ya hapo ije tu hali ya kutaka kudai kujivua ndoa, wakati hiyo ndoa yenyewe bado inataka kuthibitishwa kwanza namna gani ilifungishwa ndoa hiyo. Kwa ujumla ni kwamba hali hii ni hali ambayo ina tabu sana kuitolea fatwa, ni hali ambayo imejifumbafumba, ni sualun ghamidh min jiha, ni swali lilokuwa na mafumbo katika njia nyingine. Kwa hivyo kabla ya kuenda katika hukumu ya kutafuta hukumu ya kukaa eda, kwanza itafutwe hukumu ya hiyo ndoa yenyewe, kwa sababu eda ni sehemu tu katika vifungu vya hiyo ndoa yenyewe. Kwa sababu kama ndoa itakuwa haikuthibiti, hakuna haja ya kuuliza swala la kuhusu eda wala la kuhusu chochote, midhali hawajakutana, hawajaonana, wala hawajuani, wala hakuna manufaa yote yalitokezea baina yao. Kwa hivyo kutakuwa kunahitajika kuthibitishwa baadhi ya mambo. Kwa hivyo ninachoshauri ni kwamba huyo wali aliozesha hiyo ndoa na huyo binti ambaye anadai swala hili kutaka kujua hukumu zake, waende katika mahakama ya kadhi na vielelezo vyote ambavyo vinahusu muamala huo uliofanyika, na pia huyo aliyeoa kwa njia ya simu pia patafutwe uchunguzi, alioa kwa namna gani, nani aliyeozesha, katika misingi ipi. Na mwisho yote ni kwamba kadhi ndiye ambaye atakayetoa maamuzi baada ya kuthibiti kwake yale ambayo yatawasilishwa katika vielelezo vya kuweza kujua hiyo ndoa kama ilikuwa sahihi au ilikuwa katika njia ambayo haithibitishi kuwa ni ndoa. Wallahu ta'ala alam.